Mpaka nikajikuta nimemiss.
Nani leo?
Eh.
Unamisi vipi kilaza hapo?
Si nimemiss kwa kitu kitu.
Au sio bwana?
Nikahisi kama iwe mwanzo. Maana kitu kitu ya jana ilinipa raha, ile ilopita, ile nyingine.
Unamisi huyo? Mzee wa uongo uongo. Mzee wa kutufunga kamba. Leo anakuwaje?
Niambie msasa, mambo vipi?
Mambo vipi?
Fresh issues yako aje?
Kama kawa godi godi.
Allah anasaidia.
Bwana wewe kwanza kwenye loudspeaker unakaa wapi yani? Yaani unaenda kwenye harusi afu unakuta unaolewa demu wako. Alafu msimamizi cheo.
Da. Cheo. Mimi nadili na Chelo, akamata Chelo piga sana mitaa. Kwanza siendi maana mimi na mimi ndo nitaenda polisi siku hiyo.
Kwa nini?
Unapiga tu.
Mimi nitaenda polisi. Kwamba mimi ninavyojijua, ndugu zangu mtakuja kunitoa katika vyombo vya sheria. Maana ile pimbwili nitalolifanya hapo.
Polisi wakati mtu ndo anaolewa pale bwana.
Wewe kaka, hamna ndoa hapo. Labda mimi niuchi. Sasa si wamesimama mbele bwana. Ujue kanisani wanasema si pingamizi.
Na lipo.
Naweka. Lakini mashehe wanaga pingamizi. Mimi naenda kufunua kombe.
Hapo ukumbini, hapo tunazungumzia ukumbini hapo.
Unafungua uko.
Ukumbini sinaingia na vitofali. Yaani sio nakwambia nife mimi afe yeye bwana harusi.
Au sio?
Timbwili lake sio la kukaa hapo.
Haya, kae humu.
Ujugu tena.
Kae humu, kae humu. Kae humu sasa.
Hii kitu kitu. Hii ni kitu kitu.
Yes. Bwana Sali, mambo vipi? Maka kalikamata na mada kwanza juu kwa juu kaniweka sawa nini hivi? Issue za kwaje?
Shwari.
Poa.
Weekend inakuaje?
Weekend nzuri ndo tumemaliza hivi.
Brida, brida, watoto mjini wanasema barida.
Na vitu kaa hizo.
Very very true.
Yeah.
Very very true barida.
Limeisha hilo nakwambia. Bwana Ujugu, naona kidogo Sali alichapia kaniita jina langu. Naelekea Ujugu umelikubali sana. Bwana, ujue kuna vitu duniani vya maajabu, H Sali KG, kwamba tunaweza kujiuliza ukiwa na njaa, kwa mfano kama wewe Sali hapo ukiwa na njaa unaweza kula nini? Hauna hela, hauna chakula, afu imetokea una njaa sana. Yaani wewe unaweza kujiokoa vipi? Upo ndani, hauna hela, hauna chakula nini ile.
Maji.
Maji, H upo ndani, yani una njaa ubao ile ile, lakini hauna pesa wala chakula hakipo, hakuna chochote, yani upo ndani, wewe unaweza kusave vipi njaa yako?
Kuomba Mungu tu nitafanyaje sasa? Au nilale usingizi basi. Usingizi
Wewe naye
We auji.
wenyewe unakuja vipi?
usingizi hauji na njaa mzazi. Sasa unajua usingizi wa njaa? Sababu kuna mmoja nilimtest kuna siku hapo chini hapo aligauka sana kwenye makochi.
Aya, turudishe hilo swali kwako wewe utafanyaje?
Mimi mwenyewe binafsi kama nitakutana na situation hiyo, mimi naaminigi kukaa macho au kutoka nje. Tazunguka sana nyumba, nitaangalia fundi alipokosea, kenchi imepigwa vibaya, bati lilipotoboka. Nitaikagua sana siku hiyo nyumba, nitajua matatizo yote. Sasa subiri narudisheni sasa kwenye kitu kitu. Bwana, unaisikia time hii kupitia Bang na Pro24 DJs. Kila siku ukisikia sauti yangu leo, mimi ni kukujuza tu kuhusiana na zile fakti muhimu zinazoendelea na zilizotokea duniani ambazo zimefanyiwa research na watu muhimu mashuhuri, watafiti, si ndio, wavumbuzi wa mambo, afu wanatujuza. Na baada hapo mimi nakujuza wewe kukufungua masikio, and then unaweza kwenda kutafuta sehemu ukapata uhakika zaidi, au nitakudirect ni wapi unaweza kupata hizi fakti zilizoshiba kama mimi nazokujuza. Sasa Sale, unaambiwa hivi, kuna samaki aina ya pweza, wengi tunamjua, na hususan vijana wa kiume mitaani wanapenda sana kutumia pweza, kwa sababu kabla ya alkasusu watu walikuwa wanapiga sana pweza juisi ya tende, wakiamini kwamba ilikuwa inaweza kuamsha hisia fulani.
Okay. Tayari.
Lakini sasa nikupe maajabu ya pweza. Pweza bwana ni mnyama, ni samaki ambaye ana miguu mingi, tunaweza kuita miguu na mikono. Lakini maajabu ya pweza kwamba pweza akikamatwa na njaa kali na akakosa chakula, basi anaitafuna miguu yake ile mikono yake mwenyewe.
Du.
Yaani anajila pweza in short, anatafuna mikono yake na miguu yake mwenyewe hadi anashiba. Na baada ya kushiba pweza anatulia.
Ana survive.
Muda anaochill kutulia na kusurvive, miguu inaota tena. Kwa hiyo yani pweza unaweza kumtafuta sehemu kamrushie hivi kwenye maji na usimwekee chakula cha aina yote, lakini akaishi na akakua, kwamba anaweza kujitafuna mwenyewe, anatafuna mikono yake na miguu yake, and then anashiba na baadaye maisha yanaendelea.
Hatari sana. Amebarikiwa.
Huyo ni samaki na pweza. Sasa unaweza kujiuliza kuna viumbe wengi sana, lakini Allah amejaribu kufanya maajabu kwa samaki huyo pweza, kwamba ana uwezo wa kutafuna miguu yake au ile mikono yake na akashiba na akaendelea kuishi bila kufa, na baadaye ile mikono ikajirudi upya, yani kaota tena.
Basi binadamu tutafune
Akajira mwenyewe.
Anajila mwenyewe.
kucha, nyama nyama hivi.
Kucha hawezi kushiba mzee. Yaani tungekuwa tunaweza kujitafuna, mimi naamini ujugu hadi sasa hivi watu wangekuwa shamla siku nyingi, kwa sababu ujugu issue zake sio ndogo. Kwa hiyo nimekujuza kuhusiana na hilo pweza, unaisikiza tamu hii kwamba ni samaki ambaye anaweza kutafuna mikono yake mwenyewe, na kisha baada ya kutafuna mikono yake mwenyewe kwa muda mchache inaweza ikaota tena. Kwa hiyo akarudi kwa na mikono ile, kama alikuwa na mikono 8, 9, 10, 12, basi narudi vile vile. Na wakati huo kumbuka shakula na shashiba, maisha yanaendelea. Jiulize kama binadamu tungekuwa tunaweza kufanya hivyo, kutafuna viungo vyetu alafu baadaye vikaota tena, haraka haraka wewe Sali ungeanza kula nini?
Hapa pagumu. Ningekula vidole.
Echi, yani kama unaweza kujitafuna wewe na kiungo kikarudi tena, ungeanza kula nini kwa mfano ukiwa na njaa?
Masikio.
Singesikia.
Hausikii.
Sasa sina kula tu.
Hamna. Mimi ningeanza paja cause paja ujue yani hata nikivaa jinsi alionekana ningegonga sana mapaja yangu afu baadaye ningeota.
Kwa sababu unapenda vipaja.
Lakini huyo ni samaki.
Mzee wa vidali.
Vipaja. Maana kila kidari tena mbavu hivi, labda sijui KG angekula ni KG ungekamata nini?
Mzee wa vidali.
KG asema angekula ndevu afu na ndevu ana sijui ingekuwaje.
Ndevu kama upepo zinapepea tu tumboni.
Hata Uchebe fresh bwana, hiyo ndio kitu nimeamua kuwasanua na kuwajuza hivyo kuhusiana na mnyama samaki, sio mnyama bwana, kumrazi samaki pweza, kwamba aliweza kutafuna mikia yake na maisha yakaendelea.
Okay. Okay.
Baadaye tukirudi uwanjani nitawapeni hits moja ya Ujugu bwana. Ujugu leo kafanya balasa.
Sawa bana. Haya noma.
Sasa.